Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم يا رب فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا ولوالدين ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك أرحم الراحمين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نحيي الموتى. أخرج الترمذي وحسنه والحاكم وصححه عن أبي سعيد الخدري قال: كانت بنو سلمة في ناحية المدينة فأرادوا النقلة إلى قرب المسجد فنزلت هذه: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم: إن آثاركم تكتب فلا تنتقلوا. وأخرجه الطبراني عن ابن عباس مثله.
Imepokewa kutoka kwa At-Tirmidhi na akasema hii ni hadithi hasan, hadithi moja katika daraja za juu za hadithi. Hadithi ya juu kabisa ni sahihi, alafu chini ya sahihi kuna hasan. Wal hasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Watu wanaosoma mustalahul hadithi katika kitabu kimoja kinaitwa Nadhmul Baiquniya, mtunzi anasema wal hasanu al ma'rufu turqa wa ghadat rijaluhu la kasahihi, yani wa ghadat rijaluhu ishtaharat la kasahihi. Sawa. Hadithi hasan ni hadithi ambayo wapokezi wake wako chini kidogo ya daraja ya wapokezi wa hadithi sahihi. Sawa sawa. Hadithi sahihi wapokezi wake wanatakiwa wawe na vigezo. Cha kwanza, Abdurazaki, kama unakumbuka, lazima wawe na vigezo. Hakuna mtu anajua habari za mustalahul hadithi, watu wote hapa. Khuluwuhu minashudhudhi na nini? Khuluwuhu minal-illa na nini? Ittisalu sanadi. Cha tatu tamamu, cha nne tamamu dhabti. Sawa sawa. Una ubeti umehifadhi? Ukumbuki chochote? Aha. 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 Kisha ndio inakuja walhasanul ma'rufu turkan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtahar. Hii ndio kazi tunaofanya kule bondeni, eh? Hiyo ndio kazi tunayoifanya kule bondeni kwetu kule, tunafundisha vitu hivi ili watu wapate kuvijua. Leteni vijana wenu, leteni vijana wenu tupate kuwalea katika malezi haya. Nilikuwa nazungumzia masala, nimefanya kusudi, eh? Sawa, tusome vitu hivi, ndo haki yetu. Wewe unasikia tu kuna ugomvi mkubwa, hadithi hii dhaifu nini? Ujue dhaifu nini? Hii hadithi sahihi. Sahihi kwa nini? Hadithi hii ni hasan. Hasan kwa nini? Hii jamani Waislamu, nakwambia ni haki yetu, eh? Ni haki. Tusikae tu kwa mazoea. Watu wamefanya kazi kubwa wakatutayarishia ulumi hizi. Mimi niko kule bondeni kule napopiga kelele hapa kila Ijumaa tuchangie, na alhamdulillah mmechangia, tumefikia pazuri. Sasa imebaki pale patumiwe na tutumiane. Jana nimesema walhasanul ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh au yu'al.
يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدات رجاله لا كالصحيح اشتهرت.
Ka hapa. Alhamdulillah, Mungu akuleta leo. Tumeelewana? Hii ndio kazi tunayofanya sisi kule. Sawa sawa. Na kuombeni, maana sio kuomba, ilikuwa ni walazimishe. Lakini nikiwalazimisha inawezekana lugha hiyo isieleweke, ikaonekana yule naye. Basi nawaomba. Mimi niko kule, slogan yangu Nimemkamata ng'ombe pembe, hebu njooni mkamue maziwa basi. Alafu niwaambie bure. Narudia tena, mnaweza kikawatisha hicho. Hakuna school fees sensi 5. Ipo mfano wake hiyo? Bure. Alhamdulillah, wapo watu wanasoma, lakini maal asafi shadid wanatoka Mtwara, Lindi, Tandaimba. Wewe unatoka wapi? Manyara. Huyu unatoka wapi kwani? Tabora. Wako kule. Wewe uko mjini hapa unakalia mazoea uji. Mimi nawaambia kweli, kuna lugha ya mjini inaitwa na wachana. Wallahi thumma wallahi, watu wako wengi wana ilmu nyingi sana, lakini hawapatikani kukaa wakasomesha. Hawasomeshe. Wana ilmu, mimi siwawezi ushur miishari ya ulumi zao, siwawezi. Lakini yale tuliyosema jana, rubbama Allahu yaftahu laka abwaba alibada wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Mumkin Mwenyezi Mungu akakufungulia mlango wa ibada akakukosesha mlango wa kukubaliwa ibada yako. Kwa hiyo kuna watu wamefunguliwa mlango wa kusoma na wamesoma na kusomeshwa na kujifunza vizuri, lakini kufikisha walichokisoma hawajajaliwa. Wanataka kusomesha, hamu yao watu wajue kuliko walivyojua wao, lakini tawfiqu min Allah lam yuwafiqu, haijawafikia. Sasa mimi sijui kitu, lakini niko kule. Balighu anni, balighu anni, japo aya hii nipo kule kuanzia saa 2 4 asubuhi mpaka saa 11 yaumiyan, kila siku bure. Nauli yako, muda wako na nafasi yako, njoo. Wewe uwezi, umezaa, unao watoto, niletee. Niletee bwana. Nimejenga jumba kubwa, vyumba karibu 10, hata kimoja sijajaza. Nyie mnatembea tu, dunia imewashika. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna ya jamaa, thumma kalla. Tu asituhuri hivi shetani. Wewe huwezi, huna nafasi, basi unaye mwanao mletee kule bure. Mimi niliondoka mji huu kwenda kuyafuata kwa tabu kubwa, nimeyachukua nimeyaleta bure, njoo yachukue. Ajabu, Muislamu mpaka leo kwamba hadithi hasani ni ipi haijui, hadithi sahihi haijui, lakini anabishana. Anabishana. Ukimkuta ameanguka masala ya kisheria anayaweza, huwa anajiuliza utakuwa huyo basi Mungu wa maboksi huyo, unayaweza wewe masala ya kisheria unayawezaje sasa? Hapana, tuacheni mambo hayo. Narudia tena, nileteni wanangu, nileteni wanangu niwalee kule. Nimemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukamilisha pale nilipofika, kama kunitoa roho anitoe pale katika meza kama hivi nakaa, anitoe wala asinitoe hapa, jinsi nilivyokuwa na hamu na kule. Kama kapanga mwenyewe nifie barabarani ala mashiati. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahid. Lakini mimi namuomba Mungu iwe sababu ya kufa kwangu nasomesha mpaka roho inatoka. Mnakuja kuchukua kichwa cha Walidi kaanguka kwenye deksi hivi kwa kusomesha. Ndio nataka hivyo mimi. Sijui Mungu anipangiaje sasa. Maana sije kuwa mambo ya Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid anasema shahidtu ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam akthara min 70 ghazwa wa ha ana amutu al-yawma fil firashi kama yamutu al-bahima. Mzole Mtume Muhammad. Khalid ibn al-Walid amesema nimeshuhudia na nimepigana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya ghazwa 70. Sijui zilikuwa wapi hizo.
Kiasi ambacho huoni katika mwili wangu isipokuwa utakuta mchano wa panga au tobo la mkuki au mparuzo wa mshale. Lakini leo nakufa kwenye kitanda nyumbani kwangu kama anavyokufa ng'ombe. Hakutaka kufa nyumbani, alitaka afe wapi? Katika medani za vita. Lakini Mungu kapanga asife kule, afe juu ya kitanda. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu nife darasani, ima nimeshika kitabu kama hivi Tafsirul Munir au chaki au Yaqutu Nafisi au Shudhuri Dhahabi au Alfia bin Maliki, roho itoke. Lakini Mungu mwenyewe anajua ataniua wapi. La, wala tadri nafsun madha taksibu ghadan wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Basi kwa hiyo imepokewa. Tunarudia katika darasa yetu leo, tunasoma aya hii moja, saa moja tu, na itakuwa na maudhui hayo. Ameipokea Imam Tirmidhi na akasema hadithi hii ni hasan. Hadithi hapo kwenye neno hasan ndo kumenichokoza tena, yakaja maneno yale pale. Inshallah ukiitaka vizuri hadithi hasan iko bondeni, umeelewa? Njoo kule. Juzi kuna mtu mmoja aliulizwa jambo pahala kuhusu masala ya kisheria, akatizama juu hivi, nikamwambia juu yashashuka, yako huko huko chini huko tunayo huko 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 tena, yashaondoka zamani tangu kipindi cha Mtume Muhammad. Hakuna wahi tena kutoka juu. Wahi sasa unatoka katika vinywa vya wanachuoni na vifua vyao. Msaleni Mtume Muhammad. Haya, jana nilisema na leo narudia tena. Anasema Dr. Khalid Tawfik, yajibu an yakuna hunaka shakhsan tamshi ilayhi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu wa kumwelekea siku ile ambayo hujui unakwenda wapi, katika kila sekta, katika kila narudia maneno jana. Afya yako ujue ikitetereka uende kwa nani, uchumi wako ukitetereka ujui nani unamuendea. Umeelewa vizuri? Mambo yako ya kisiasa yakitetereka ujue unaenda kwa nani, sawa sawa. Basi hata mambo ya usanii, nani msanii wako? Na mambo haya nani mkimbilio lako? Acha kuwatizama watu kwa mazoea. Shekhe nasema neno moja litakere baya. Shekhe Ali, kuna watu sasa hivi wanataka lazima muone Sheikh Muhammad Ayubu yupo. Yaani anaweza kuja hapa darasani akatizama huku, Ayubu Muhammad Ayubu huyo aondoka. Mwingine akitaka kuja hapa lazima akae hapa Sheikh Ahmed bin Juma, hayupo, hamna chochote pale, huyo anaondoka. Mwingine anakwenda mbali zaidi, akija hapa lazima amkute Sheikh Hassan bin Amiri Ashirazi, hayupo Sheikh Hassan, hakuna darsa pale, kuna maneno tu. Huyo anashika njia anaondoka. Mwingine mpaka amkute shekhe wake gani siku hizi. Wajomba zangu lazima akija hapa amkute Sheikh Alfani bin Kiumbe, mimi kwangu Kigoma, Akiwa hayupo, hayupo, huyo anaondoka. Hey, tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wale washapita na yao, washaifanya kazi yao vizuri, ishakwisha. Ukimtaka Sheikh Muhammad Ayubu ndio mimi sasa. Umenielewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Jifunge huko uje kumsikiliza. Si unampenda Sheikh Muhammad Ayubu? Ndio mimi. Wala usiseme ndio mimi, kwa sababu kafanya kazi kafa, katuacha sisi wengi, miongoni mwa hao ndio mimi. Si mnanielewa? Yaani njoo kabisa, unajua pale na kwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu, si ndio hamu yako? Basi ndio mimi. Na Sheikh Nurdin kaacha watu, Sheikh Ahmed bin Juma kaacha watu, Sheikh Suleiman Mbwana kaacha watu. Nenda huko kuliko kukaa tu, huna haja ya kumwendea mtu yote, unakaa kimazoea mazoea tu, ulimwengu wenyewe ushajiishia huu, unatafuta watu waikusanye kheri, wewe una haja nayo. Tuyache mambo hayo. Haya, alhamdulillah. Aya yetu leo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sawa sawa, Aya hii inafanana na ile iliyokuwepo katika suratu Al-Qiyama. Yunabba'u al-insanu yawma idhin Ma qaddama wa akhar. Mbele, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sadaqallahu alazim. Qur'ani ukisoma kwa namna yake tamu sana. Nashangaa mpaka leo bado akili yako ipo katika twanga pepeta tu, twanga pepeta. La yamallu sama'uhu, kila ukiisikia ni mpya. Hivi wewe tangu siku ulianza kuisikia alhamdulillahi rabbil alamin, ushai kumsikia mtu anakuambia zilipendwa hiyo? Ushai kusikia alhamdulillahi rabbil alamin zilipendwa? Utaipata wapi? Yani kila ikitoka na kila ikimpata mtu mwenye fasaha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sallallahu alaihi.
Rasti hiyo Mtu mwingine anacharuka na sika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo wazee wetu ndio wanasoma sauti hiyo humu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hapo anapiga jawabu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mwenye unaanguka. Amin. Qurani mpaka China ndio hivyo hivyo. Hamna kule Mchina anasoma kwa Kichina China. Hivyo hivyo. Na usemi hii bwana zilipendwa hii. Zilipendwa utaipata kwa Mbaraka Mwinshehe, utaipata kwa Bichuka, utaipata kwa Moshi William, utaipata kwa Muhidini Ngurumo, na wajua weka tu. Sasa wanasema hivi, da dhaka tarab ila dhaka tarabi, acha raha zile sasa, njoo kwenye raha hizi. Wakati sasa hivi raha zake ni niwaambie neno, tusome tafsiri yetu. Huku tunapokwenda, mtu atakayekuwa anayajua mambo haya vizuri atakuwa ni mtu muhimu sana, very important person. Usiache hiyo fursa. Huko tunapokwenda huko, wallahi mwisho mwisho huko watu wa Qur'ani ndio watakuja ku take place hapa duniani. Mimi natoa siri hiyo. Sawa sawa. Zinapita hizi vurugu, watapita watu wa magoma, watapita watu wa bongo flavor, watapita watu si charanga, watapita. Kuna watu wanapenda kile kinaitwa nini kile kisingeli, watapita wote, watapita. Watakuja watu wa Qur'ani, kwa sababu mwisho yote Qur'ani ndio inasimama. Hebu jiingize hapo katika Qur'ani basi, na wakati upo na watu tupo. Sawa sawa, tusemeni insha Allah tena, insha Allah. Sasa aya yetu leo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Mwenyezi Mungu anasema sisi tunahui wafu, wa naktubu ma qaddamu, na kipindi hiki na kuendelea tunawaandikia walioyafanya kwa kutanguliza kipindi cha uhai wao, upande wa khairi na upande wa shari, wa atharahum, na tunawaandikia walioyafanya kipindi yale yanayofanyika baada ya kufa kwao. Ya salam. Inna nahnu, hakika sisi, naktubu ma qaddamu, tunawaandikia. Inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunahui waliokufa. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaweza mtu akakuuliza hivi sasa Mwenyezi Mungu anafanya jambo gani? Mwambie yuhyil mauta, anahui wafu. Kuna maneno mengi wakati haututoshi. Wewe hapo ulipo, kila siku unakufa na kila siku unahuika kwa mujibu wa zile white blood cell na red blood cell zako. Watu waliosoma sayansi wapo, daktari yupo kule, niko sawa sawa. Kuna zinazokufa na kuhuika. Sayansi ile ni anayesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Laiti ya kwamba zoezi lile lisingekuwepo ungekuwa unaoza wewe. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa sababu liko zoezi lile la nyeupe na nyekundu, zile chembe chembe za damu yako kupishana na kutafunana, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema mimi kwa jambo lile ndio naolifanya lile. Lakini kwa maana nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anaelezea juu ya ufufuo wa kweli kabisa siku ya Kiyama, baada ya kwamba watu tutakufa, na nimesema juzi piga huwa la muhalan, lazima tutakufa, na baada ya kufa tutafufuliwa. Sasa kule kufufuliwa ndio watu wanakuwa na mashaka nayo. Watu wanasema man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Walikuwa wanasema watu wa zamani, na mpaka sasa kuna watu wengine wanakuwa na wasiwasi baada tu ya kuona kwamba tangu walivyoanza kuzika watu wake na waliozikwa waliotangulia hakuna aliyomuona amefufuka. Sawa sawa. Pamoja na hayo, ufufuo ule uko siku maalumu inaitwa as-saa, ajalun musamma. Itafika siku ile tutafufuliwa. Sasa Mungu anasema mimi ndio mwenye kazi ya kuwafufua watu waliokwisha kufa, ndio sisi. Lakini sasa hivi Mungu anasema anaandika wanayoyafanya watu on the spot. Nasema kizungu, on the spot. Umeona hapa tulipokaa sasa hivi, hapa tulipokaa unaona Mwenyezi Mungu hapa anatuandikia. Na kama ulipata bakti ya kuingia msikitini kabla ya kukaa ukanuia sunnatal itikaf, inajulikana ile. Ukiingia msikitini unatakiwa ufanye nini? Unuie sunnatal, yani unuie sunna ya kukaa msikitini. Itikafu ni kitambo utakachokaa msikitini kinaitwa, sio kama ile itikafu ya harakati. Kulikuwa na itikafu ya harakati, mtu akikuletea mambo ya kijinga anamwambia nitakusomea itikafu. Itikafu haisomwi. Itikafu jamani, itikafu haisomwi. Itikafu ni kikao chako msikitini kwa muda maalumu utakaonuia. Yanasemwa hayo katika vitabu vya fiqh. Kuna mlango kabisa unaitwa babul i'tikaf, na ni ibada katika ibada kubwa sana, zimefanywa na nyumati zilizotangulia na sisi tukaletewa vile vile. Ni ibada inayoonyesha mtu unakatana na ulimwengu na vyote vilivyokuwa ulimwengu una haja navyo, unakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakaa msikitini. Inaitwa nini? Itikafu. Mayahudi wakati ule wa kipindi chao walikuwa wanaita khalwa, wanaita khalwa. Ikaja Manaswara vile vile ikaitwa khalwa, wao wakaigeuza wakaita rahbani ya utawa. Msalie Mtume Muhammad. Lakini kule wakauharibu haribu, wa rahbaniyatan lati ibtadauha,
Warahbaniyatan ibtada.
ndio hiyo, ma katabnaha wa ma raauha haqa riayatiha. Mungu anasema na ule utawa waliouanzisha wao, sisi hatukuwalazimisha huo utawa waliojiongezea wao, sawa. Na bahati mbaya hawakuchunga haki zake wakauharibu. Wangechunga haki za huo utawa waliojiwekea, Mungu anasema ningeukubali, lakini ukaingia vikorombwezo vingi, ukawa hauna nafasi. Ile inaitwa nini? Itikafu. Na sisi bado tunayo. Unaweza ukaamua ukaja msikitini ukanuia itikafu ukakaa hapa muda utakaojaliwa, usitoke ila kwa haja nzito nzito kama hiyo kujisaidia, au nyumbani kuna tatizo hakuna anayeweza kulisimamia ila wewe, unaweza ukatoka na ukarudi, itikafu yako ikawa haijabatilika. Lakini kutoka kipuuzi puuzi, umekaa hapa ukasikia mlio wa tairi imepiga pancha bu, ukatoka ukakimbilia ukarudi, itikafu haipo. Sawa. Au unasikia watu wanapita mchaka mchaka huko, hawaamini macho yao, na wewe ukatoka, basi itikafu pale mfanyaje? Imeharibika. Msalie Mtume Muhammad. Maanake kuna watu wanatokaga msikitini kwa vitu vya ajabu ajabu vya kipuuzi puuzi, umeelewa? Hapana, unaingia msikitini unanuia itikafu, hutokwi kwa lolote la kidunia isipokuwa zile haja Nzito nzito. Na vile vile unaweza kwa kipindi kama hiki umekuja darasani, unajifunga tangu umeingia pale msikitini kuja kuswali swala ya alasiri, lakini usikilize na darasa, usije kiovyoovyo. Ukiingia tu pale sema nawaitu sunnatal i'tikaf. Kama uwezi Kiarabu hicho, pitisha katika moyo wako, sema nanuia sunna ya kukaa msikitini. Ndio hiyo itikafu yenyewe. Muda wa kuwa umenuia ile na ukakaa hapa msikitini, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku unaandikiwa, unapata thawabu mpaka utakapotoka we mwenyewe ndio utaziacha. Msalie Mtume Muhammad. Ni thawabu za bure kabisa. Sawa, leo nikupe nafasi. Tuna kawaida ya kukaa tukazidiwa na mambo, wenyewe tunaziita stress kizungu, eh? Maana siku hizi jambo lazima uliseme kizunguzungu ndio unaliprovoke stress, lakini yule msongo wa mawazo kama tulivyoona jana, unakuwa ni mwenye kudangana, hairana, hujui ufanyeje, kila unachokipanga hakipangiki, moja haisomeki, mbili haisomeki, hakueleweki, unatafuta pa kukimbilia. Basi kama usikimbilie baa. Kuna watu wanakimbilia baa, yaani kabla hajakwenda baa keshazibuka akili, anakwenda baa kuongeza moja baridi, aenda kuivoboa akili. Simeelewa? Yaani ukitaka kujua binadamu mtu ajabu, hapo kishafanyaje? Kachanganyikiwa kesa, ngoja nikapate moja kidogo nitulize. Ndio anaenda kujiua kabisa. Maana akitoka pale matusi, anakojoa mbele za watu, anafanyaje? Mwehu kamili. Wengine hawaji huku, stress, anaenda bichi, ngoja nikapunge upepo kule. Bichi. Mwingine ana maskani yake, anaita maskani kijiwe poa. Anakaa hapo kutwa anaama na kivuli, kivuli kikihamia huku, kikihamia huku na hivi, kikihamia. Kila kinachoanzishwa hapo na yeye anakijua. Ukianzisha habari za mpira yeye ndio kocha. Ukianzisha habari za kuogelea yeye ndio zamani kaogelea. Ukianzisha hata habari za treni sasa, yale matreni ya mawe yale kuju kuju kuju, mimi niliendesha yale. Wapi unatongopea? Mfano yule mzee tulomtaja juzi, Yule mzee ukipotea ukirudi, bwana ulikuwepo wapi? Mbona huonekani? Mimi nilikwenda Tabora. Tabora nimekaa miaka 10 hapo. Ukipotea tena ukirudi, ulikuwa wapi? Nilikuwa Tanga. Hapo Tanga nilikaa karibu na Coast Union pale miaka 20. Siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Ukichanganya 10, 20, 30, mbona kuta kama kuna 200 moja hivi hapa. Kimbilia msikitini. Wapi? Kimbilia, njoo msikitini. Kaa hapa. Ukiingia msikitini kaa na yule bwana pale. Pale pale unasema nawaitu sunnatal itikaf. Nimenuia sunna ya muda wa kuwa unaishi msikitini kwa nia ile, Mungu anakuandikia thawabu mpaka unapotoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Illa nyote mtaingia peponi isipokuwa aliyokataa mwenyewe. Ukikataa, tumeelewa na katumia illa man aba. Kuna sehemu nyingine amesema maneno mimi nayapenda. Sawa? Man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii kwa maneno kama haya ninayosema ataingia wapi? Peponi. Akasema wa man asani, na mwenye kuniasi ndio faqad aba. Asemi dakhala an-nara, faqad aba, kakataa mwenyewe. Mtume alikuwa anaona tatabu kuutaja taja ule moto. Sawa? Man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia. Wa man asani, asemi kinyume chake ilikuwa dakhala nara, lakini asemi dakhala, anasema faqad aba, kakataa mwenyewe. Yani anaona tatabu kukuingiza motoni kwa lugha. Kwa sijui mnanielewa vizuri. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaingizana motoni kila siku. Ukifanya kitu kidogo motoni wewe. Wewe kafiri wewe, maluni wewe. Eneo hii compound wa msikiti wa Kichangani kuna jina tunaitana. Mtu kidogo jahili huyu. Wewe usimuite mwenzio jahili wewe. Kuna watu hapo wanaitana majahili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jahili, jahili. Na yeye mtu anapenda kuitwa jahili, anacheka namna hii. Aya.
Inna nahnu nuhyil mauta, sisi tunahui waliokufa siku ya Kiyama. Wanaktubu ma qaddamu, na sasa tunawaandikia walioyafanya ilhali wako hai, on the spot. Sisi tumekaa hapa, Mungu anatuandikia hapa. Saizi tunampa shughuli malaika wa Mwenyezi Mungu anaotuandikia, tunaandikiwa na yule malaika. Yeye angalii nia kwamba ulikuwa na ikhlasi au huna ikhlasi. Ikhlasi yako na kutokuwa na ikhlasi ni sirum bainaka wa baina rabbik, ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu. Lakini amemweka malaika muda wa kuwa wewe uko hapa, anakuandikia hivi, unachukua wanaktubu
Ma qaddamu.
muda tuko hai, Mungu anatuandikia kila tunachokifanya, wala usione hichi kidogo, hichi siandikiwi. Sawa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin, usije ukadharau dogo wala kubwa katika maasi, na wala usije kudharau dogo wala kubwa katika mema. Kubwa katika mema lifanye, dogo lifanye. Sawa sawa. Kubwa katika maasi liepuke, dogo liepuke. Kuna watu wana choose kwamba hii ibada hii mimi inanitosha sana hii. Hakuna, ifanye utakavyoweza kufanya. Wenzetu maswahaba walikuwa siku zote wanatafuta ziada na ziada, hawakutosheka na ibada. Maswahaba hawakuto na ndio maana wakati mwingine watu walikuwa wanalipuka kivyao vyao. Umeona hii rabbana lakal hamdu hii kalipuka sahaba tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifundisha hii. Sawa? Ikasema sahaba wakati anaswali anainuka, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuswali anauliza, yuko wapi yule aliyosema maneno yale? Alijificha kidogo, kaona oh, nishafanya noma.
Changanya madawa.
Yuko wapi?
Kaona
Mmoja akamwambia huyu hapa huyu. Kamfichua, akamwambia asiogope, nimeona malaika wa mbinguni wote wanagombania neno lile.
ya Rabbi, mswalieni Mtume Muhammadi,
Mmenielewa vizuri?
sallu ala nabi.
Nimewaona huo mpute mpute wa kugombania rabbana walakal hamdu ya yule mtu. Bwana, endelea kusema na mpaka leo sisi tumeirithi na sisi rabbana, usidharau.
Ya Rabbi
Sallallahu alayhi wasallam.
Aiyo, asante. Mungu akubariki.
Rabbana walakal hamd.
Allah Allah Allah.
Mila samawati wa mila al-ard. Haya, tuje. Tumeelewa naye?
Tuwafungulia mlango.
Sasa usije ukadharau. Usije. Kuna watu maalasafi shadid, natamani nifunge milango mimi, nifunge milango baada ya swala ya alasiri namna wanavyotoka. Unakwenda wapi hawa? Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, kitendo hiki ndio kinachotakiwa ndani ya hawa wanakwenda wapi hawa? Natamani niwaulize, lakini ndio hivyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kheri zake na khiari zake. Sawa? Kwa hiyo Mungu anasema wanaktubu, na tunawaandikia wanaoyafanya watu.
Ma qaddamu.
Kila unachokifanya Allahu yaktubu lak, anakuandikia. Sawa sawa. Usidharau na usiwe mvivu. Lakini pia usitosheke. Unaweza kufanya jambo ukatosheka, ili sasa alhamdulillah inatosha. Mwanadamu wa Kiislamu, muumini wa kweli, hatosheki na kheri. Hatosheki wakati wote yeye anafanya kheri. Tena wakati wote yuko so active. Yani muda wote anaonekana yupo katika activity ya kutafuta kheri na dunia yake. Mnanielewa vizuri? Ngoja niwasomee hadithi ya ajabu ya Mtume Muhammad kuhusiana na hilo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha. Msalini Mtume Muhammad anasema, mathalani kuna mtu kapata bahati ya kuishi mpaka wakati ule kiyama kinatokea na yeye yuko hai. Mfano anaueleza Mtume Muhammad kuhusiana kwamba usikae ukaacha kufanya hasa jambo lilikuwa ni jambo la kheri, lifanye, usitosheke nalo na usitosheke nalo.
Anasema mathalan kiyama kinasimama na kuna mtu amejaliwa yupo siku ile, mbingu zinabomoka, ardhi zinapasuka, bahari zinashika moto, milima inasawajika inakuwa kama sufi, Na mtu huyo yupo shamba, yupo lakini mkononi ameshika mbegu, ilikuwa anajitayarisha kuipanda. Mtume anasema dunia inavunjika, mbingu, ardhi, bahari zinashika moto, lakini kabla akijatoka kitu hicho, yule bwana akishashika mbegu yake ya mpunga au ya maharage au ya hindi au ya mtama, anapanda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asikimbie kukikimbia kiyama, aendelee na zoezi lake. Fa idha istataa an yaghrisaha, kama ataweza kuipanda ilhali haitoota kwa sababu dunia imefika wapi, lakini kama ataweza hapo hapo kuipanda, na aipande hivyo hivyo. Mswalini Mtume Muhammad, kuonyesha kwamba usiache gap katika kufanya, usiache, yani jaza sehemu tupu. Wanaita wenyewe kujaza faragha, kujaza yani sehemu, usiache sehemu tupu. Ukifanya hili ukilimaliza pale pale unganisha lingine, likiisha unganisha, likiisha unganisha. Isifike pahala ukasema mimi niko hapa napoteza wakati. Kupoteza wakati kwa Muislamu ni kitu hakikubaliki, inaitwa qatalatul waqt, qatlatul. Hakuna kwa mwanadamu wa Kiislamu kuua wakati wake bure. Sekunde moja ya mwanadamu ina thamani kuliko rubi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko almasi. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko dhahabu na fedha na shaba. Sekunde ya Muislamu ina thamani kuliko lulu, kuliko jauhari ya aina yoyote, sekunde moja. Na ndio maana Muislamu siku zote akikaa anatafuta duka linalouzwa sekunde, halipati, ili yaongeze sekunde zake, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunafika pahala pamoja na ukarimu wake na huruma zake, kuna dua sehemu mbili Mwenyezi Mungu hakubali, hata kama wewe unaomba ni walii, hata kama wewe ni nani. Moja katika shiari ya walii ni kukubaliwa dua yake wakati wote, lakini sehemu hizo mbili Mungu anazitaja katika Qurani, hata kama utakuwa ni walii Mungu hakukubali dua yako. Sehemu ya kwanza, wakati roho yako inatoka. Wakati roho inafanya, watu wote pale watamuomba Mungu awaongezee ile wanaita extra time. Watu wa mipira wana kile kibao cha huku cha taa kile, ile kwa Mungu hakuna. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Mungu anakataa. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kila atakayekufa atamwambia Mungu, nirudishe japo sekunde moja tu. Na kwa mjanja mwanadamu ataomba arudishwe, na sababu ya kurudishwa anahitaja pale pale. Mungu usiniue, nirudishe japo kitambo kidogo, nitoe sadaka. Umeona sasa, nitoe sadaka. Asemi ni swali, wala asemi ni hiji, wala asemi nifunge, wala asemi nirudishe nipate kuoa. Anasema niache, usiniue sasa hivi ili nipate kutoa sadaka. Kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, sadaka ni ibada ngumu na ina malipo makubwa sana, sawa sawa. Lakini cha pili, anasema atoe sadaka kwa sababu sadaka haina vikorombwezo vingi. Angehitaja swala ataambiwa utatuchelewesha kwa sababu udhu una mpaka utawaze na uelekee kibla, njoo huku. Lakini sadaka ina haja ya udhu, sadaka ina haja ya kuelekea kibla, sadaka ina lazima ujistiri nguo. Si uko chumbani kwako mwenyewe uko uriana, lakini una simu, ukimpa mtu huko umemtumia Tigo Pesa, si imekwenda uko chuku chuku. Sadaka inakubalika, ikubaliki?
Kubalika.
Kwa hiyo mwanadamu ana akili kubwa, anamwambia Mungu usiniue, niache ili nipate kutoa. Hataji hija kwa sababu akitaja hija na yeye kapangwa kufa Ramadhani, anambia alhaju ashhuru maalumati bwana, mpaka ifike hija leo utatuchelewesha, njoo huku.
Wala hataji Ramadhani, saa nyingine anakufa mwezi wa mfungo sita, ambaye mpaka ije Ramadhani, anataja sadaka isiyokuwa na
Mashaka.
na wale watu wa tisa wangekuwa wanajua mipito hii wala sana, lakini hawajui.
Ah, sana.
Mswalie Mtume Muhammad. Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu hakubali dua hata ukiwa wali. Sehemu ya kwanza nimetaja ni ipi? Wakati roho inatoka. Sehemu ya pili kiyama. Wapi? Hii inawahusu hasa wale watu ambao washaingia motoni. Wahum yastasrikhuna fiha qalu akhrijna na'mal salihan alladhi kunna. Umeelewa? Mungu tutoe ili tukafanye mema, tuko motoni tutoe. Mungu anawaambia maneno haya haya, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir, kwani hatujakupeni muda uliokuwa ukimtosha mtu kufanya haya mnayoyataka kuyafanya sasa? Na isitoshe niliwatuma watu wakina Walidi walikuja Kichangani, hamkuwasikiliza, endeleeni kuungua. Kwa hiyo Muislamu kwa kujua hayo mawili hakubali kupoteza sekunde yake hata hii, kwa sababu anajua hakuna sekunde inayorudi mara ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo Mungu anasema sisi tunahui mauti, lakini tunawaandikia wanaoyafanya. Hapa unatakiwa ufanye kwa wingi sana, usifanye kwa kuchoka, na siku zote usiwache sehemu tupu. Kila ukiona umepata fursa fanya kheri, kila umepata fursa fanya kheri. Bwana mmoja anasema mambo matatu: inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Inna shababa, ujana nini? Inna shababa, ujana, wal faragha, na kuwa mtu huna kazi, yani umemaliza kazi zote mwenyewe umepumzika, umekaa kaa tu idle. Waljida, na pesa nyingi. Anasema vitu vitatu hivi mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, vinamuharibu mtu sana, kuharibu kukubwa. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktub ma qaddamu wa atharahum. Sawa sawa. Akasema wa atharahum, na yale walioyaacha pia tunayaandika. Pakubwa sana hapo. Wa atharahum, na yale, yani baada ya kufa umeacha nini nyuma, kinafanywa kitu gani nyuma yako ambacho wewe ndio msababishaji ya kile, ima kwa fikra zako au kwa miongozo yako au kwa kujipanga kwako, lakini umekufa, kuna jambo umeliacha huku sustainable, endelevu, linaendelea, lakini wewe ndiyo muasisi wa jambo lile. Anasema Mungu pia tunaendelea kukuandikia muda wa kuwa lile jambo liko hai, ima linawatengeneza watu au linawaharibu. Si inaeleweka vizuri? Watu waliosoma elimu ya biashara au ya uongozi, kuna kitu kule kinaitwa succession planning. Succession planning kwa watu waliosoma fani ya biashara au fani ya utawala, kuna topic inaitwa succession planning. Sisi huku tunaita khalfia, tunaita yani unafundishwa kwamba wewe uko hapa katika utawala, lakini sio milele, iko siku hautokuwepo hapa. Sasa chunga sana, baada ya kutokuwepo hapa unawaachaje watu? Ile inaitwa succession plan. Umemuacha nani na kwa mtindo upi? Hii sio watu wa biashara tu, hii wameichukua hapa. Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma. Na ukisoma hata katika Qur'ani Suratu Maryam inaelezwa hiyo, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Inaitwa succession plan, khalfia. Tahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi uko hai, anakuandikia unachokifanya, lakini pia ataandika kinachofanywa baada yako ambayo wewe ndio umekisani, umekiwekea sunna. Sawa? Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi. Sawa? Yule ambaye ameanzisha mwenendo mwema Katika Uislamu, basi huyu atakuja kupata thawabu za mwenendo huo, na kwa kila atakayeufuatisha mwenendo ule, maana yake na mwenye kuanzisha mwenendo mbaya. Ya masala ya kusema zidumu fikra za nani sijui, si mnasikiaga zile? Sasa fikra zako zitadumishwa katika lipi? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tumeelewa na hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim, ukisoma katika kitabu Ahkamu Tamani al-Maut cha Muhammad Abdul Wahhab, anahitaji hadithi hii kule kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yuqtalu ibnu adama dhulman illa kanat ala ibni adama al-awwali kiflun min damiha fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla. Hadithi sahihi. Sawa. Anasema hatouliwa mwanadamu, hatouliwa kwa dhulma hivi sasa. Mwanadamu yote anayeuliwa kwa kudhulumiwa hivi sasa, lazima yule mwanadamu wa mwanzo kuua atapata sehemu ya dhambi ya huyu wanaouliwa hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu yule ndio wa mwanzo, huwa awalu man sanna al-qatl, kwa sababu yeye ndio wa mwanzo kuanzisha sunna ya kuuana kwa dhulma. Si mmenielewa? Kwa hiyo tizama unaanzisha nini na baada hapo kinaendeaje. Namaliza darasa hii kwa sababu leo na ndugu yangu kipenzi changu rafiki yangu na uzuri zaidi huyu mtu wa kwetu Kisiju, Sheikh Ali Muhammad Mbwera, sitokubali aondoke hapa bila kukalia kiti hichi akasema japo dakika 5 na nyie. Tuseme ni inshallah au tumechoka. Nimalize jambo hili ili nimpishe yeye, ni kwa kusema tu maisha yako namna hizi au uhai wetu uko namna hizi. Kuna uhai huu tunauona unaitwa uhai hakiki, na kuna uhai maanawi. Kuna uhai nini? Uhai hisia, uhai na uhai maanawia. Uhai tuliokuwa nao ni wa hawasi, uhai huu mfupi huu lakini cha hatari uhai huu unatengeneza uhai mrefu wa kimaana. Yani kila unachokifanya hapa sasa hivi hakitokoma kwa mujibu wa kufa kwako. Kikiwa chema kitaendelea, kikiwa kibaya kita. Kwa hiyo umri unakuwa ni mrefu sana. Sasa tizama, unauachaje, unauendelezaje umri wako? Anasema Imam Shafi, yafna al-ibadu yafna wala tafna sanai'uhum, waja wote watakufa, lakini kazi zao matendo yao hayatokufa. Sawa? Akasema fandhur linafsika ma yahlu bikal atharu, jichagulie wewe mwenyewe kitu gani kitakachokuachia athari njema. Hivi sasa hivi kila unachokifanya uwe na jicho la mbali kwamba hichi nikifanya kikiendelea hata nikifa kitaendelea kuniletea chochote. Unaungana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih. Akifa mwanadamu hatoweza tena kuswali, hatoweza chochote, unakatika utendaji wake, isipokuwa vitu hivi vitaendelea. Cha kwanza, sadaka endelevu. Sadaka ile itaendelea kumpelekea chochote, au ilmin yuntafau, au elimu ambayo itakuwa inawapa watu manufaa. Ndio Imamu Ali kasema annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wote watakufa lakini wanachuoni wataendelea kubaki kuwa hai. Ndio maana nikasema mimi ulioniona hapa ni Muhammad Ayubu, ushahidi wangu aya hiyo, si inaeleweka eh? Sio kasa anajidai yule, sijidai, niko hapa kwa sababu Saidina Ali anasema annasu mauta wa ahlul ilmi, watu wote watakufa lakini watu wa elimu wako hai. Kwa sababu gani? Wanaacha elimu, wamewaachia watu wanafanya yale waliofanya wao, maana yake ni uhai wao. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa sawa. Au mtu akiacha mtoto mwema, au mtoto yote tu mwema aliojitokea kwa kupenda akaendelea kukuombea Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa haya tuliyosema. Na Qur'ani ina maana nyingi, lakini haya yatutoshe kwa sababu wakati wenyewe ni huu. Nimpishe ndugu yangu Sheikh Ali bin Muhammad Mbwera. Watu wengi nadhani namjua, lakini wasiomjua huyu bwana ni mmoja kwenye mazia ya wanachuoni wa nyakati zetu hizi za sasa. Tumeelewana vizuri? Mimi napenda sana kuyasema hayo. Ni miongoni mwa wanachuoni wanaosaidia umma na wanaofanya kazi ya mtume kwa wakati tuliokuwa nao hivi sasa. Tosheka na hivyo, tosheka na bahati nzuri sana yeye na mimi ni watu wa Kisiju. Karibu kaka.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi mukarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.